Karibuni sana ndani ya Neno la Matumaini. Asubuhi njema kabisa popote ulipo. Zaburi ya 34 maandiko yanasema hivi: nalimwita Bwana akanijibu, akaiponya hofu yangu yote. Wakanifungulia macho nikayaona mema na baraka zake alizoweka kwa ajili yangu. Onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Onjeni muone jinsi Bwana yu mwema, na heri mtu yule anayemtumainia. Ikisema hivi katika Zaburi hiyo ya 31 mstari ule wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hakuna hofu itakayeweza kumaliza. Mungu yu pamoja nawe katika uvumilivu wote na umoja wa kiroho. Bwana atakulinda siku zote. Karibu sana popote mlipo kwa Neno la Matumaini majira haya ya asubuhi. Jambo la kwanza wapendwa, nalimwita Bwana akaitika. Mwezi huu ni mwezi mpya kabisa, mwezi wa 11. Naamini ya kwamba baada ya kumaliza miezi 10 na kukanyaga ndani ya mwezi wa baraka kama huu, tutamuita Bwana, maana yeye anaitika na amewaitikia wengi walipomtafuta na walipomuita. Ndiyo, kwa wakati kama huu pia nasi tutamuita Bwana na atuitikie, maana tunaamini jambo moja, kwake Jehova kuna ushindi. Nalimuita Bwana akaniitikia, akaisikia dua na sala yangu, akaisikia maombi yangu, na mwisho akanifanikisha. Nasema hivi, onjeni muone jinsi Bwana yu mwema, maana amefanya mengi kwa wengi. Onjeni muone jinsi Bwana yu mwema. Ili ni juma la kutangaza wema wa Mungu, maana tutakapoonja baraka za Jehova wiki hii, neema ya Baba itatutangulia. Tutakapoonja baraka za Mungu juma hili, Bwana ataenda pamoja nasi. Tutakapoonja baraka za Bwana juma hili, Bwana atatuhifadhi. Onjeni muone jinsi Bwana yu mwema, ametenda mema kwetu na hata kwako atakutendea mema. Ametusaidia sisi kufika tulikofika, na hata wewe atakufikisha uendako. Onjeni muone jinsi Bwana yu mwema, matunda yake ni mazuri, wema wake ni mzuri, anatuwazia mema. Ametutoa mbali kutuleta leo na atupelekako tutafika. Utukufu na enzi iza zaidi ya mawazo tunayowaza. Onjeni muone jinsi Bwana yu mwema. Anasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Tunayo tumaini kwake Jehova, tunalo tumaini ndani yake Jehova, licha ya hali tutakayoipitia katika safari, lakini tunatangaza baraka za juma hili, tunatangaza baraka za mwezi huu, tunatangaza baraka za mwaka huu, ya kwamba hatutakamilisha mwaka pasipo kuziona baraka zake ambazo Bwana ameandaa kwa ajili ya kizazi hiki. Hatutatulia mpaka tutakapozifikia baraka zetu ambazo Bwana ametupa kwa wakati huu. Nasema onjeni muone jinsi Bwana yu mwema, atusaidie katika mateso yatakayoonekana mbele yetu, ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa mafanikio makubwa mbele zetu, ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa kuinuliwa mbele za uso wa Bwana. Hatutahofu, hatutafadhaika hata kurejea nyuma tena, maana ametuleta leo ni mwaminifu, hata tuendako atatufikisha salama, katika jina la Yesu Kristo. Juma lako linapoanza, nasema onjeni muone jinsi Bwana yu mwema. Na jambo la pili nasema mwiteni yeye ataitika. Anasikia, ana sikio zuri kabisa, atajibu maombi na yale unahitaji, na atakulinda. Kila teso lote litakaloonekana linakuja kwa lango moja. Nasema kwa mwezi huu, mwezi wa 11, wataingia na lango moja, na Bwana atawasambaratisha, wataondoka kwa milango zaidi ya saba. Hawataweza kufunga barabara zako na hata hasa sana baraka zako. Hii ni juma la baraka mno, na tena juma la kuinuliwa. Hili ni juma la baraka mno, na zaidi ya yote juma la ushindi. Hili ni juma la baraka mno, na zaidi ya yote juma la kupanuliwa mipaka. Asante, maana Mungu ametusaidia kwa hatua ya kufika leo, na hata uendako hakufikisha salama. Utukuzwe Bwana wa majeshi tena kwa wakati mwema ulioweka mbele zetu, na hasa sana kwa neno lako Bwana. Umesema onjeni nanyi muone jinsi ulivyo mwema.
Tukuite nawe utaitika, na zaidi ya yote utajibu maombi yetu. Umetupa tumaini licha ya mateso kuwa mengi, lakini wewe umponya mtumishi wako popote anapotembea. Tunakuita kwa ajili ya juma hili la baraka, ya kwamba Bwana nenda nasi, Bwana tawala huduma uliotuitia, Bwana utuonekanie, Bwana utuhifadhi katika utukufu wa jina lako. Asante Dadi kutulete umbali huu, asante mfalme wa amani kututendea mema, na zaidi ya yote kutuonekania, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana walinde sana, watunza, wabariki na watende mema kwa kazi nzuri mnaifanya siku zote. Nasema na neno litadumu milele. Katika safari zako zote usihofu wala kuogopa, maana Mungu Baba angali mwaminifu na atakulinda milele. 45 61 46 8 unit namba yetu ya idhaa ya Radio Fortune Africa. Popote ulipo, zikutane baraka za Mungu, kutana na wema na fadhili zake, kutana na wema na ukuu wake na uwepo wake, uzidi kubariki maisha yako. Asante na karibu. Mathew Ndeva, hilo ndilo jina langu.